Hapa.
Asante sana.
Naona jana mmeanza na kelele za uwanja, lakini leo mnatupa matumaini, timu inakuja kweli.
Yanga hajakuambia kama kagomea mechi. Yanga alitoa hali ya uwanja ilivyo. Sawa, sisi hatujawahi kugomea mechi. Tunaenda kumgomea mechi nani? Kama sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Si ushaelewa? Timu inakuja na mechi inachezwa.
Hali ya kujiamini ipoje sasa? Maana mchezo wa mwisho dhidi ya mpinzani wenu mmefungwa kwa bao 1-0, na leo wao wapo nyumbani kwenye uwanja ambao hamjawahi kucheza dabi mkiwa hapa. Matumaini ya ushindi yapoje?
Kwanza unasema tulifungwa mashindano gani?
Si Muungano Cup.
Ukizungumza muungano mashindano mengine, tunakuja kwenye ligi mashindano mengine.
Lakini Simba na Yanga ni zile zile.
Yaani mechi utakuja kuiona leo tofauti na kwenye muungano. Labda nikwambie. Na pili, sisi bado tunakuja kwenye ligi ya Tanzania bara kwenye mechi ya dabi na historia yetu ambayo tumecheza mechi 8 ndani ya dakika 90 Simba hajawahi kumfunga Yanga.
Ndani ya dakika 90.
Simba hajawahi kumfunga Yanga.
Leo unawaahidi nini?
Sisi tunakuja nia na mazumuni, tunakuja kuwauliza maswali. Walipataje penati?
Na hilo swali wanatakiwa wajibu kwa kuwafanyaje? Kuwafunga au inakuwaje?
She wangu, hii clip iweke, alafu mechi kisha nitafute kama Simba ataweza kumfunga Yanga leo.
Risiti yako goli ngapi leo?
Hii clip iweke, sinaingia ndani, alafu nikitoka njoo niulize.
Risiti yako goli ngapi?
Simba kakoswa chuma mbili leo kwa sifuri.
Chuma 2-0.
Ila nimesikitika sana.
Mnyama anakufa.
Mimi ujue napendaga kuongeaga ukweli. Ila nimesikitika sana na uongozi wa Simba kudanganya umma.
Wamedanganya nini tena?
Uongozi wa Simba jana kutumia peji yao waliposti kuwa tiketi zimeisha. Ila leo Meja Isamuhyo kila ukizunguka tiketi zinauzwa kama njugu. Maana yake viongozi wa Simba wamezuia watu wasije kuangalia dabi.
Kwa hiyo hiyo ni mipango ya uongozi.
Hii ni aibu, sio mipango. Hii ni aibu kwenye nchi ya Tanzania ambaye kama kuna wageni leo wanakuja wanashangaa tiketi unaambiwa sold out. Hapo unakuja unakuta zinauzwa. Si ushaelewa? Hii ni aibu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo viongozi wa Simba waambie wakakae tena darasani, wakaige uongozi, sio uongozi unaongozwa kiuni. Yaani huu ni uhuni.
Wewe unadhani lengo lao lilikuwa ni nini?
Uhuni watu wasije. Na asilimia 99 uwanja hujai. Tiketi ni nyingi zinauzwa nje. Wewe angalia dabi. Sasa tunazungumza saa ngapi?
Sasa hivi saa 10.
Tunakwenda saa 10 karibuni na nusu. Angalia, hii ndio utasema dabi au kuna mechi kama Yanga na Mtibwa?
Naona mashabiki wa Yanga ndo hampo kabisa.
Sio, hamna. Angalia uwanja mweupe. Yaani uwanja mpaka mechi inaanza bado hujajaa kwa sababu viongozi wa Simba hawajataka watu waje uwanjani.
Kwa hiyo tunasema hizi ni plani za nje ya uwanja.
Sisi hawatusumbui. Sisi Simba akiwa anaumwa tutalala naye, akiwa mzima tutalala naye. Simba si kama mke wetu.
Akiwa anaumwa,
Simba si kama mke wetu, akiwa anaumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
lakini wamejipanga kuweka historia kuwafunga mara mbili kwenye wiki moja.
Hajipange, hasijipange. Kipo Simba kama binadamu. Sisi Zanzibar kufungwa, sisi tuliona kama mgumba kapata mimba. Kwa hiyo mgumba akipata mimba, Zanzibar mzima ilijaa mate.
Kwa maana gani?
Sasa Simba awamu ya kwanza Simba kumfunga Yanga.
Lakini leo historia wametuhakikishia hapa mashabiki kwamba wanaweka historia.
Sio leo. Leo wanafungwa na leo mvua inyeshe. Shika yangu haya. Na ukiona mvua imenyesha njoo chukua 20,000 ndani.
Na kupata wapi upo?
Nipo ndani humu mimi siwezi kutoka.
Risiti yako goli 2-0 na kutafuta leo.
Nimekuja na mechi kisha nisubiri getini.
Na kusubiri getini.
Asante.
Asante sana.